Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwa stori moto moto kuhusiana na movie, muziki, televisheni na mengine mengi ulimwenguni, ikiwamo toleo la 19 la kambi ya mpira wa kikapu Basketball Without Borders ambayo ilimalizika hivi karibuni katika shule ya kimataifa ya Marekani ya Johannesburg huko Afrika ya Kusini. Kuletea yote haya basi utakuwa nami Sunday Shomari. Karibu upate vitu vizito. Lakini tuanze na baadhi ya habari za hivi karibuni za burudani kote ulimwenguni.
Wiki hii mziki wa hip hop umesherehekea miaka 50 tangu usiku wa mwaka 1973 wakati DJ mkongwe Kool Herc alipopagawishwa kwenye tafrija maarufu iliyofanyika huko Bronx akiwa na turntable zake na kuibua vuguvugu la kitamaduni lililokumbatia mitindo na ladha binafsi miongoni mwa DJ, ma MC na wacheza dansi. Hip hop iliibuka kutoka kwenye majivu ya mtaa uliowaka moto kutokana na umaskini, uozo wa mijini na vurugu za magenge. Ni muziki ambao ulikuwa na sauti ya jiji lililoanguka, lakini pia ulikuwa na hali ya ukaidi. Mark Nyson, profesa wa historia katika chuo kikuu cha Fordham huko Bronx, alisema. Sherehe za mitaani na vipengele mbalimbali vya hip hop vilitumika kama njia ya ubunifu na kuepuka ugumu wa maisha ya kila siku. Mwigizaji maarufu Angelina Jolie anaongezeka kwenye orodha inayokuwa ya watu mashuhuri wanaoingia hivi karibuni kwenye Broadway. Mshindi huyo wa Oscar na mwigizaji wa filamu ya Girl Uninterrupted aliyeshinda tuzo ya Oscar amekuwa mtayarishaji mkuu wa wimbo mpya wa Broadway The Outsiders, onyesho linalotokana na riwaya ya S.E. Hinton na mchezo wa kuigiza wa uhalifu wa mwaka 1983 wa Francis Ford Coppola. The Outsider ilikuwa na onyesho lake la kwanza la dunia huko La Jolla Playhouse mapema mwaka huu. Waigizaji wa Broadway bado hawajatajwa. The Outsiders inaangazia hadithi ya Adam Rapp pamoja na Justin Levine, muziki na maneno ya Jonathan Clay, Zack Shantz na Levine, itaongozwa na Dania Taymor. Katika nyanja ya muziki, mwimbaji mashuhuri Taylor Swift anaongoza uteuzi wa tuzo za muziki wa video za MTV mwaka 2023. Anaongoza akiwa na teuzi 8, 7 zikiwa kwa video zake za muziki wa Anti-Hero na kuteuliwa katika kitengo cha msanii bora wa mwaka akifuatiwa na Ja ambaye ana 6, MTV ilitangaza wiki hii. Swift mpaka sasa ana teuzi 14 za VMA akiwa nyuma ya Beyonce ambaye ana 28, 2 na Destiny Child, Madonna ambaye ana tuzo 20 na Lady Gaga anazo 19. Beyonce pia ameteuliwa kuwa msanii bora wa mwaka. Doja Cat, Kim Petras, Miley Cyrus, Nicki Minaj, Olivia Rodrigo na Sam Smith wote wamefungana katika teuzi 5 pamoja na Blackpink, Diddy na Shakira, kila mmoja alipata 4. Na sasa kufuatia ziara yake ya kwanza ya kipekee mapema mwaka huu, Suga ambaye ni rapa, mwimbaji na mtunzi nyota wa K-pop amekuwa mwanachama wa tatu wa kundi la BTS kuanza utumishi wa lazima wa jeshi nchini Korea Kusini. Tungependa kuwafahamisha mashabiki wetu kwamba Suga ameanza mchakato wa kujiandikisha jeshini kwa kutuma maombi ya kusitishwa mpango wake wa kuahirisha, Big Hit Music ilisema katika taarifa. Huko Korea Kusini, wanaume wote wenye afya wenye umri wa miaka 18 hadi 28 wanatakiwa kisheria kutekeleza utumishi wa kijeshi kwa miezi 18 hadi 21 chini ya mfumo wa kujiandikisha unaokusudiwa kuzuia uchokozi kutoka kwa mpinzani wake Korea Kaskazini. Hata hivyo, mwaka 2020 kundi la BTS iliahirisha kutoa huduma yao hadi kufikia umri wa miaka 30 baada ya bunge la kitaifa la Korea Kusini kurekebisha sheria yake ya huduma ya kijeshi na kuwaruhusu nyota wa K-pop kuchelewa uandikishaji wao hadi umri wa miaka 30. Aida Isa, VOA, Washington.
Toleo la 19 la kambi ya mpira wa kikapu ijulikanayo kama Basketball Without Borders iliyomalizika hivi karibuni katika shule ya kimataifa ya Marekani ya Johannesburg kule Afrika ya Kusini imeelezwa kuwa ya mafanikio makubwa. Hafla hiyo ilihudhuriwa na zaidi ya wajumbe 100. Kwa kuongezea ni kuwanoa wachezaji chipukizi katika mchezo wa kikapu. Na toleo la mwaka huu Ilianza na matukio ya maendeleo ya mpira wa kikapu katika jamii za wenyeji katika eneo hilo. Tupase basi taarifa ya mwandishi wetu wa Johannesburg, Tuso Kumalo, ifuatayo.
Kambi ya mwaka huu ya Basketball Without Borders iliwakutanisha pamoja vijana 80 kutoka nchi 25 tofauti za Afrika. Pia iliwakutanisha darzeni ya nyota wa sasa na wa zamani wa chama cha mpira wa kikapu cha taifa pamoja na makocha wake. Kulikuwa na msisimuko mkubwa sana unaoonekana kutoka kwa wachezaji vijana waliopata fursa ya kuwa karibu na wazoefu kwenye mchezo huo. Na waandaaji pia walionyesha kufurahishwa mno na hatua hiyo iliyofikiwa na BWB hadi hivi sasa.
We wanted to make sure that our young
Tulitaka kuhakikisha kuwa vijana wetu kote barani Afrika wanapata fursa ya kushiriki katika mchezo huo, na tunaona kweli sasa uwepo mkubwa wa wachezaji kutoka Afrika katika NBA.
Wakati wa kusisimua zaidi kwa vijana hao ulikuwa uwanjani ambapo walipata fursa kufundishwa na makocha bora katika mchezo huo. Nyota wa sasa na nyota wa zamani wa mchezo huo pia walikuwepo kuwapa vidokezo. Nyota hao wa NBA na makocha walitembelea moja ya kitongoji kikongwe na masikini sana cha Alexandria nchini Afrika Kusini, jijini Johannesburg. Hapa viwanja vinne vya mpira wa kikapu vilivyoboreshwa na BWB vilikabidhiwa rasmi kwa jamii ya huko. Takriban vijana 200 kutoka kitongoji hicho walipata nafasi ya kufunzwa na nyota hao katika uwanja mpya.
Want to continue to work with the
Sisi katika NBA tunataka kufanya kazi na mfumo wa ekolojia wa mpira wa kikapu, ikiwa ni pamoja na mashirika ya mipira ya vikapu.
In the game.
Sherehe nzuri sana ya kufunga kambi hiyo ya siku 4 ilifanyika, huku pia baadhi ya vijana wakirejea katika nchi zao wakiwa na vikombe.
Ni ndoto iliyotimia. Wachezaji hao na makocha ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi duniani na wamepitia mengi na uzoefu mkubwa, lakini tulipata fursa ya kuzungumza nao na kujifunza kutoka kwao.
Wanasema mtizamo wao ni siku moja kurejea katika uwanja huu wakiwa sio tena kama vijana waliofunzwa, lakini kama nyota wa mpira wa kikapu walioandaliwa na Basketball Without Borders. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Na wanadiaspora kutoka nchi za Afrika Mashariki wanatumia mitandao ya kijamii kupanua usanii na biashara zao hapa Marekani na kuanza kupata mashuhuri katika pembe mbalimbali za dunia. Mmojawapo ni msanii mpishi kutoka nchini Kenya, Jamila Kizondo, anaishi Atlanta, ambaye amepata umaarufu kupitia ukurasa wake wa TikTok, YouTube na Instagram na kutangaza upishi wake akitumia usanii wake na pia kuchekesha. Mwenzangu Abdul Shakur Abud alipata fursa kumtembelea nyumbani kwake huko Atlanta, Georgia, na kutayarisha ripoti ifuatayo. Tupate vitu hivyo.
Hii leo basi Jamila Kizondo ametualika nyumbani kwake kuweza kuzungumzia juu ya maisha yake na jinsi alivyoanza kazi hii ambayo imeanza kumpatia umashuhuri.
Mwanzo ni mapenzi yangu ya mapishi. Mimi ni mtu ambaye nimekuzwa katika mazingira ya vyakula vya kiasilia. So na nikiangalia kuwa nimezunguka sana katika pande mbalimbali za dunia, nimeona watu kuwa wanajiringia na asili zao, wanajiringia na mapishi yao. Nikaona si kitu kibaya na mimi pia leo nikiwa mwanzilishi wa jambo kama hili nchi mbalimbali.
Ukifika nyumbani kwake jijini Atlanta katika jimbo la kusini la Marekani la Georgia, unajihisi nyumbani kabisa kule Mombasa kutokana na jinsi anavyokukaribisha na mapambo ya nyumba yake. Lakini leo moja kwa moja amenikaribisha jikoni ambako alikuwa anapika kitumbua, anatengeneza mabuyu na anatengeneza maembe ya sukari. Jamila anasema asingelifikia mahala alipo isingelikuwa mume wake Samir, Marekani kutoka jimbo la Maryland.
Pale akiweza akipata nafasi na ana shughuli zake amepumzika, ananisaidia alhamdulillah.
It's all about support.
Jambo kubwa ni kusaidiana. Unafahamu, ukiwa katika ndoa na mwenzako ana kitu anapenda moyoni kukifanya, ni jukumu lako na kazi yako kama mwenzake kumsaidia. Kwa mfano, yeye hunisaidia katika kazi yangu ya kocha wa mpira wa vikapu na mimi ninamsaidia kutengeneza video na kazi zake. Na ninafurahia, ninapenda sana na ninajifunza utamaduni wake.
Wote wawili hufanya kazi pamoja. Jamila anasema kila kitu kinachopatikana huko nyumbani unaweza kukipata hapa Marekani na kutengeneza makulata nyumbani bila tatizo lolote, kama namna alivyofundishwa.
Nimekuzwa katika maadili ama familia ambayo inathamini sana mizizi ya inapotoka. Babangu, Mungu amweke pema, ni mtu ambaye alijali sana asilia yake. Na alikuwa akiniambia kila wakati, jiringie kwa utu wako na jiringie kwa unakotoka. Kwa hivyo sijaona kitu kibaya ndani ya hilo.
Katika ukurasa wake wa YouTube J Kizondo Swahili Bites au Instagram ambako ana karibu watu 78,000 wanamfuatilia, Jamila anakuwa akiweka video za mapishi na kazi zake akitumia usanii wa kuchekesha wateja wake, na ndiyo inampatia umaarufu. Na hivyo ana matumaini kupanua kazi zake kutokana na uungaji mkono wa wateja wake wote.
Lengo la kwanza kama mfanyabiashara ni kuwa unakuwa na matumaini ya juu zaidi ya kupata kitu ambacho ni chako. Kwa hivyo kitu ambacho natarajia inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia ni kufungua mkahawa wangu ama kufungua maskani yangu ambapo itakuwa ni watu kuja kula na kujifurahikia kwa tamasha na vyakula vya Kiswahili na tamaduni na asili za Kiswahili. Kwa hivyo Mungu akinijalia, nina matumaini kuwa nitafungua pahali pangu pa watu kuja kupata riziki.
Kutoka Atlanta, mimi ni Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Naye Sandy Benton alizaliwa akiwa na nia ya kuburudisha, lakini alikuwa na tatizo la sauti. Hii ni tangu akiwa mtoto alitamani kuwa mwigizaji, lakini hatimaye akaingia katika fani ya uchekeshaji, akifanya kazi mara kadhaa kwa wiki na kuwafanya watu wacheke licha ya changamoto ambayo alikuwa nayo kimwili. Mwandishi wa Sauti America Masha James ana taarifa ambayo inatia moyo. Tupate vitu.
Hey, how's it going, everyone? Hi. Hi, cool. I did not grow up wanting to do comedy. I grew up
Sikuwa nimepanga nikiwa mkubwa niwe mchekeshaji. Nilikuwa nikitaka haswa kuwa mwigizaji. Nilitaka kuwa mwandishi. Niliishia kwenda njia tofauti kabisa kwa makusudi. Sikujua kufanya vichekesho ilikuwa uchaguzi mbadala. Kama vile ukitazama filamu maalum za uchekeshaji na mambo mengine kama hayo, sikuwahi kufikiria.
I liked attention in a very specific performance way. That's me! And then I remember I came to a show at DC Improv with my friends, I think in 2017.
Nakumbuka nilikwenda kwenye show Washington DC na marafiki zangu, nadhani mwaka 2017. Nilimuona mtangazaji jukwani ambaye alikuwa mwanamke wa rika langu na nilipenda alichokuwa anakifanya. Niliona alikuwa poa sana. Alikuwa akitumia hadithi za maisha yake kuwafanya watu wacheke. Nikasema, Mungu wangu, hadithi hizi zote za kutisha zina maana yake. Ilinichukua kiasi cha mwaka mzima kuanza.
And see if I like it, or like, because I was so nervous about doing it. And then when I started, it took over my life entirely. Something that's maybe unique about my performance is I
Kweli nilizaliwa na ulemavu wa sehemu moja ya tishu ya sauti iliyopooza na nyingine ilikuwa 100%.
paralyzed vocal
Na niliwekewa kifaa maalum katika utaratibu wa matibabu unaoitwa tracheostomy hadi nilipokuwa na umri wa miaka 7, wakati tishu hiyo ya sauti iliyopooza ilipoanza kufanya kazi, si kwa ukamilifu, lakini vya kutosha. Na kama mtu mzima sasa, bado ninaonekana kuwa na hema kwa nguvu.
Like as an adult now, I still sound gaspy. Been working on my mental health recently because someone said I should, and I'm working on it. I started keeping a gratitude journal.
Naam, mwana Zulia Jekundu, na kufikia hapo ndio tunakamilisha red carpet kwa siku ya leo. Tunakunja zulia hili la show yetu, lakini usikose kujiunga nami kwa habari zaidi. Tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com au YouTube, Facebook na Instagram. Pia usahau like, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, Langu jina Sunday Shomari, nakwambia kwa heri kwa sasa, lakini tuonane wakati mwingine.